نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ya leo ni swali aliloliuliza Allah ndani ya Qur'an, na swali hili limeulizwa kutokamana na ulimi wa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na mimi nitaomba kuanzia sasa hadi tutakapotoka baada ya khutba, kila mmoja alikariri na alifikirie na aliwaze kila wakati swali hili. Swali linasema, fama dhannukum birabbil alamin, hivi mnamdhania nini Allah tabaraka wa taala? Ni kitu gani ambacho kwamba sisi tunamdhania Allah? Swali hili Nabii Allah Ibrahim amewauliza watu waliokuwa wakiabudu masanamu, mnamdhania nini Allah? Hivi mnadhania yeye akiwaacha muendelee kumwabudu mwingine asiyekuwa yeye anashindwa kuwaadhibu? Hivi mnadhania hawezi kuwachukulia hatua? Na swali hili mimi na wewe pia tujiulize pale tunapomwasi Allah na ametupatia uzima, afya, energy, na tunaendelea kumaasi. Je, ni kwa kuwa ameghafilika juu tunachokifanya? Je, tunadhania hawezi tuchukulia hatua yoyote? Je, tunadhania hafahamu kinachoendelea? Fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhania nini Allah tabaraka wa taala? Leo ukimuuliza mtu, unadhania katika binadamu ni nani anayekuhurumia zaidi? Bila shaka atakwambia wazazi wake. Ikiwa waliokuzaa wanakuhurumia, je, aliyokuumba atakuhurumia vipi? Ikiwa Allah tabaraka wa taala ndo amewapatia wazazi wetu huruma, watoto ni wengi, lakini mtoto wake atamhurumia kuliko mtoto mwingine. Je, unadhania aliyempatia mzazi wako rahma, yeye yuko na rahma kiasi gani juu yako? Angalia, Allah mwenye uwezo wa kila kitu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waulize hao wanaabudu masanamu, qul araaitakum in ataakum adhabu llahi au atatkum as-saa aghayra llahi tad'una in kuntum sadiqin bal iyyahu tad'una fayakshifu ma tad'una ilayhi in sha'a wa tansawna ma tushrikun. Waulize, mnaonaje pindi itakapowafikieni adhabu ya Allah, au atatkum as-saa, au itawafikieni kiyama. Nyinyi kwa kuwa mmemwabudu asiyekuwa Allah, sasa adhabu ya Allah imewafikia au kiyama kimewafikia, ni Mungu yupi mtakayemwomba awasalimishe na awahifadhi na adhabu na uzito wa siku ya kiyama? Aghaira Allahi tad'un, Hivi kuna Mungu mwingine mtamuomba zaidi ya Allah? In kuntum sadiqin, iwapo mtatoa jawabu la kweli, ni yupi mtakayemuomba? Mtaomba masanamu au mtarudi mumwombe yule atakayewaadhibu? Angalieni Uislamu, pamoja na kuwa Allah ndo atawaadhibu wao, pamoja na kuwa kiama kitakuwa na vitisho vingi, lakini kwa dhana yao nzuri wao wanamwabudu asiyekuwa Allah, lakini wana dhana njema, wanajua akirudi kwa yule aliyowaadhibu, yeye peke yake ndo ana uwezo wa kuondoshea adhabu. Allah sema bal iyyahu tad'un, bali yeye peke yake ndo mtamuomba. Fayakshifu ma tad'una ilayhi inshaa, atawaondoshea yale munaomuomba iwapo atataka. Ikiwa hawa makafiri wanajua hakuna mwingine wa kuwaondoshea matatizo isipokuwa Allah, na wanarudi kwa Allah, na Allah anasema wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum muqtasid, wakifinikwa na milima mawimbi wanamwomba Allah kwa unyenyekevu, mpaka pale walipochagua kumwomba yeye peke yake, walimdhania na wakawa na yakini yeye peke yake ndio yuko na uwezo wa kuondoshea matatizo. Wewe mpaka pale unapoenda kumwomba asiyekuwa muumba, bila shaka umedhania muumba hana uwezo kutatua tatizo lako, na ukaenda kwa kiumbe atatue tatizo lako. Na hii ni uchache wa akili na ni uendawazimu. Asiyekuwa na shida ndo anafaa atatue shida, lakini aliyokuwa na shida hana uwezo wa kutatua shida. Na Allah si kwa kuwa yotaka umweleze shida zako ndo ajue shida zako, bali yotaka umweleze shida zako kwani yafurahika mja wake akinyenyekea kwake. Na Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kutatua shida yoyote, hali yoyote itakavyokuwa. Lakini binadamu huenda akikutatulia shida atakutatulia ndogo, kisha kuongezea shida nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na dhana mzuri na Allah tabaraka wa taala. Wewe pale unaposaini karatasi ufanyiwe operation, ni nani anakufanyia? Mbona umemwamini vizuri yule anayekufanyia wakati humjui? Wewe pale unapokata basi usafiri, je, unafahamu yule dereva ana experience kiasi gani? Wewe unapokata ndege upae, unafahamu pilot yuko na experience kiasi gani? Hata kama amesoma na ana maarifa, huenda akazimia wakati ndege yafaa ipae. Lakini hivyo hivyo utalala utulie. Kwa nini pale tunapojua sisi tuko chini ya mipango ya Allah, pale tunapojua yale yote aliyopanga Allah ndio yatakuwa, unakosa kuishi na uhuru, unakosa kuishi na amani, unampatia mwingine nafasi ya yeye kukunyanyasa, kukukosesha usingizi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bima qad katabahu Allahu lak, walau ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lan yadhurruka illa bima qad katabahu Allahu alayk. Umma wakikusanyika wakudhuru hawezi kukudhuru, wakusanyika wakunufaisha hawezi kukunufaisha, wakukusanyika wakushushe hawawezi kukushusha ikiwa Allah amekupandisha, wakusanyika wakupandisha hawawezi kukupandisha ikiwa Allah amekushukisha. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, yeyote atakayedhalilishwa na Allah hakuna mwingine atakayemuinusha. Ni ipi dhana yako kwa Mola wako? Unamdhania nini? Leo mtu akipatwa na shida asema nina rafiki yangu fulani, nikimwambia tu hawezi rudi mara mbili. Kwa nini binadamu tunawaamini lakini Mola wetu hatumwamini? Kwa nini hatuwezi mweleza shida zetu? Kwa nini hatumwekei dhana njema? Binadamu, vijana, nisikilizeni haya mnayoyasema, sikilizeni kwa makini vizuri sana. Leo utapata kijana yomwasi Mungu, na ukimwambia mbona umwasi Mungu, asema leo ingekuwa Allah hajanikadiria kumaasi singemwasi. Ni maneno vijana wanayosema na wanachukulia mepesi. Allah tabaraka wa taala alishamwandikia kila mmoja katika tumbo la mzazi wake ni mwema ama ni mwovu. Mtu asema ya nini sasa nijisumbue kufanya wakati tushaandikiwa? Wallahi, Vile unavyomdhania Mola wako ndivyo utakavyofanya. Ikiwa unamdhania mazuri utakimbilia kufanya mazuri ukiitakidi amekukadiria mazuri, lakini ikiwa unamdhania mabaya utakimbilia kufanya mabaya ukiitakidi kwamba yeye amekukadiria mabaya. Na pale unaposema leo ingekuwa si Allah amenikadiria kufanya hivi singefanya, maneno yako yamekuwa sawa sawa na maneno ya washirikina. Yudahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, wanafanana na maneno ya wale ambao kwamba wamekufuru kabla yao. Atawasau bih bal hum qaumun taghun. Waliokufuru walisemaje? Walisema, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an, fa in kadhabuka faqul rabbukum dhu rahmatin wasi'ah wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin sayaqulu alladhina ashraku law sha'a Allahu ma ashrakna nahnu wala abauna. Washirikina wasema lau Allah angetaka sisi hatungemshirikisha Allah, lakini Allah ametaka, ndio maana tumemshirikisha yeye, kwa kuwa kila kitu kinaenda kwa mipangilio aliyoweka yeye. La, tumwekee dhana nzuri. Kwa nini binadamu haswali anaposema Allah amenikadiria kuswali? Hafanyi mazuri anaposema Allah amenikadiria kufanya mazuri, lakini yofanya mabaya kisha yomsingizia Allah tabaraka wa taala. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Allah amrishi watu kufanya mabaya. Kwa nini mnamsemea Allah msiyoyajua? Kwa nini mnamzushia Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu wenye hekima wanasema min almuhali an yahsuna minka dhann wala yahsuna minhu man. Min almuhali an yahsuna minka dhann wala yahsuna minhu alman. Ni kitu cha kisichowezekana wewe umdhania Allah vizuri kisha Allah sikukirimu kwa neema zake nzuri nzuri. Ukimdhania Allah mazuri Allah atakupatia, lakini ukimdhania vyovyote vile vingine Allah atakujalia ulivyomdhania ndio upate. Inna Allaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudusi Allah anasema ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bihi ma shaa, mimi ni vile anavyonidhania mja wangu, anidhanie anavyotaka, kwa sababu unavyomdhania ndivyo atakavyokupatia. Anasema Abdullah bin Mas'ud, la yadhunnu ahadun billahi dhannan illa ataahu Allahu ma yadhunnu, mja hatamdhania Allah dhana yoyote isipokuwa Allah atampatia kulingana na vile anavyomdhania. Anasema mshairi, nikifunga khutba yangu ya kwanza, taraktu lillahi amri lastu fi qalaqin, al-amru lillahi laysa al-amru linnasi, taraktu lillahi amri sawfa yudhhibuha anni al-humuma wama anaytu min basi, astawdi'u Allaha nafsi sawfa yahrisuha min akhmusi rijli hatta hamata ar-rasi. Nimemwachia Allah mambo yangu, siwi ni mwenye kubabaika mimi. Mambo yote yanamilikiwa na kuendeshwa na Allah, wala hayaendeshwi na binadamu. Nimemwachia Allah mambo yangu, yeye ataniondoshea stress, dhiki na matatizo niliyokuwa nayo. Nimemwachia Allah nafsi yangu aihifadhi, yeye ndo ataikinga na yeye ndo atanihifadhi mimi kutoka kwa nyayo zangu hadi ubongo wangu. Ikiwa unaamini hawa wote viumbe wako chini ya Muumba, basi wewe mridhishe Muumba na viumbe hawatakubabaisha. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, vijana wenzangu, utapata mtu anaenda mbio ajiriwe kazi, na kisha ajiriwa kazi huwa anaambiwa atalipwa mshahara kiasi gani, na halipwi mshahara mpaka afanye kazi, lakini atafanya kazi kwa bidii akiamini mwezi ukiisha lazima apewe mshahara. Kwa nini binadamu Unatumia muda wako, maarifa yako, energy yako, afya yako kumfanyia kazi ukiamini atakulipa. Lakini tumemwekea Allah dhana mbaya. Tunatumia viungo alizotupatia yeye, wakati aliotupatia yeye, uzima aliotupatia yeye, maarifa aliyotupatia yeye. Na hivyo hivyo leo angesema mkifanya siwalipi, ingekuwa ni uadilifu. Lakini pamoja na kuwa tutumia neema zote alizotupatia yeye, bado yutuambia mkifanya nitawalipa, na hatuna bidii ya kufanya, kwa kuwa tadhania malipo ya Mungu ya propaganda ni ya urongo, lakini malipo ya binadamu ni ya ukweli. Ni hivi ndio tunaodhania ama ni vipi? Inakuwaje leo Allah amesema inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala? Allah amesema waman ya'mal su'an yujza bihi yawm al-qiyama, anayefanya mabaya atalipwa. Lakini serikali imesema amefanya mabaya atachukuliwa hatua. Mtu hataasi serikali kwa kuhofia adhabu itakayochukuliwa, lakini Allah amesema atakayefanya mabaya ataadhibiwa. Mtu atapata ujasiri wa kumasi Allah. Bosi wasema ukifanya hivi nitakulipa, utafanya bidii utarajie malipo, lakini Allah asema ukifanya hivi nitakulipa. Hauna haja na malipo ya Allah wala ufanye chochote. Waislamu, tuweke dhana njema na Allah. Allah ndo amesema atatulipa, na hautajua ukubwa wa malipo isipokuwa pale umejua ukubwa wa yule mwenye kukulipa. Ukijua anayekulipa ni mkubwa kiasi gani, utajua malipo yake ni makubwa kiasi gani. Sasa ndugu zangu, ikiwa tunaamini ghaib, ni lazima tutaamini kwamba Allah tabaraka wa taala pia yeye atatulipa, na hakuna maarifa yoyote, bidii yoyote utakayofanya isipokuwa imetoka kwa Allah. Wama bikum min ni'ma fa min Allah, na hakuna yoyote yuko na neema isipokuwa imetoka kwa Allah. Unamlipa nini Allah? Unamshukuru vipi Allah? Unamwamini vipi Allah tabaraka wa taala? Unamdhania vipi Allah tabaraka wa taala? Manabii wote walikuwa wakifanya mazuri, ilikuwa wakisema in ajriya illa ala Allah, malipo yangu ya mazuri ninayoyafanya nitayapata kwa Allah. Sasa vijana wenzangu, ni kitu gani kinakuwa ni kizingiti, ni kiziwizi kinatufanya sisi tuwe wazito kumtii Allah wakati tunaamini ya kuwa Allah tabaraka wa taala atatulipa? Ni kitu gani kinatufanya tuwe wepesi kumasi Allah wakati tunaamini ya kuwa Allah atamwadhibu kila mmoja kwa dogo na kubwa baya alilofanya? Ibn al-Jawzi rahimahullah taala ameongea maneno mazuri sana ya hekima, anasema i'mal lidunyaka biqadri ala qadri aishika fiha wa'mal liakhiratika ala qadri aishika fiha, ifanyie kazi dunia yako kwa kiasi utakachoishi juu yake, na ifanyie kazi akhira yako kwa kiasi utakachoishi ndani yake. Sasa wewe mwenyewe jiulize, unaishi muda kiasi gani duniani? Fanyia kazi dunia yako kwa kiasi utakachoishi ndani yake. Jiulize, utaishi kiasi gani akhirani? Fanyia kazi akhira yako kwa kiasi utakachoishi ndani yake. Waladhatu lmasiyatu tafna wa amma saadatu taa tabqa, utamu wa kumasi Allah utaisha, lakini furaha, happiness, utulivu ya kumtii Allah itabaki wala haishi. Ndugu zangu, walioamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndo mwenye uwezo wa kila kitu na wakamdhania mazuri ni manabii wa Allah. Huyu Nabii Ibrahim alipouliza fama dhannukum birabbil alamin, tunamuuliza yeye pia, wewe Ibrahim alayhi salatu wassalam, wamdhania nini Allah tabaraka wa taala? Alisema fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, hawa masanamu wote ni maadui zangu isipokuwa Allah ni kipenzi changu. Anamdhania mazuri. Rabbul alamin ni nani? Alladhi khalaqani fahuwa yahdin walladhi yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fahuwa yashfin walladhi yumituni thumma yuhyin. Allah anaifanya haya yote. Kweli wewe ndio utasema nimepewa mitihani, ana mwingine wa kumtahini zaidi yangu mimi? La, ni lazima uwe na dhana nzuri na Allah tabaraka wa taala. La al-amru amri wala tadbiru tadbiri wala ash-shu'un allati tajri bitaqdiri li khaliqun raziqun ma sha'a yaf'alu bi Ahata bi ilmuhu qabla taswiri sallim lahu al-amra sahirat a'yunun wa namat uyunun fi shu'unin takunu aw la takunu inna rabban kafaka bil amsi ma kana sayakfika fi ghadin ma yakunu. Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba amekutosheleza jana atakutosheleza kesho yale yatakayofanyika. Na Allah tabaraka wa taala hawezi kukuongezea maisha wakati ameshindwa kukuongezea riziki. Ni sisi tuwe na dhana njema na Allah. Usiketi wewe ukiwa unaiba kisha usema natafuta riziki. Umemdhania Allah hawezi kukuruzuku mpaka uwadhulumu waja wake. Ikiwa mzazi mtoto wake akidhulumiwa yuwakasirika, basi jiulize, Allah pindi utakapomdhulumu mja wake vipi atakasirika? Walau kana aduwuka namla fala tanam laha, walau kana aduwuka namla fala tanam laha, yani hata kama adui wako ni chungu chungu usimlalie, ainuka umwombee. Ndugu zangu, nafunga khutba yangu kwa maneno ya Ibn al-Qayyim. Sikieni haya maneno vizuri. Law ya'lamu al-'abdu kayfa yudabbiru Allahu lahu umura ladhaba qalbuhu mahabbatan lillah ولعلم يقينا إن الله أرحم به من أمه وأبيه فإن كنت في ألم فأنت في رحمة الله هذا الألم سيكون فيه مغفرة لذنبك والرفع لدرجتك والعطاء من الله والعوض بعده وإن كنت في فرح فهذا فضل من الله لك. Anasema Ibn Qayyim, lau atajua mja kwamba ni namna gani Allah anampangia mambo yake, moyo wake utayayuka kwa kumpenda Mola wake, na atajua yakini kwamba Mola wake anamuhurumia zaidi kushinda mamake na babake. Ukiwa uko katika maumivu, utajua uko katika rehma ya Allah, kwa sababu kupitia yale maumivu utasamehewa madhambi yako, kupitia maumivu utainusha daraja yako, kupitia maumivu utapata mengi mazuri, neema aliyokupatia Allah tabaraka wa taala, na utapata badala ya yale maumivu. Ndugu zangu, wale vijana wawili walioingia gerezani na Yusuf, wale mmoja kati yao alikosea, lakini swali la kujiuliza, kati ya hawa wawili na Yusuf ni nani ilikuwa anafaa Allah amtoe mbele zaidi? Bila shaka ni Yusuf, kwa sababu ni nabii wa Allah. Lakini Allah mara nyingine yochelewa kukuletea faraja, ila kukuletea iwe ni kubwa kushinda vile ulivyotarajia. Wale wawili waliotolewa, mmoja aliuawa na mwingine alikuwa mfanyakazi wa mfalme, lakini Yusuf aliyechelewa kupotolewa, alipotoka alikuja akawa gavana wa Misri. Kwa hiyo wewe usiwe na haraka ya kuipata faraja, lakini jua Allah akichelewesha, akikuletea atakuletea faraja kubwa kushinda ile uliyoiwaza, faraja ambayo kwamba hujaitarajia. Kinachotakiwa ni kila mmoja aketi akimwekea dhana nzuri Allah tabaraka wa taala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.